Yes, habari, karibu ADBOX. Ningependa niendelee kile kipengele cha social posting na tuweze kugusa baadhi ya vitu muhimu sana kwenye kuschedule posti zao kwenye Instagram kwa kutumia ADBOX. ADBOX na kuwezesha wewe kuschedule nani posti matangazo mwezi mzima, wiki, mwaka, vyovyote vile unavyotaka. Na sasa hivi tuko kwenye free plan. Ina maana kwamba ukifanya maamuzi sasa hivi ya kutumia hii free plan ukajisajili na ukaanza kuifanyia kazi na ukajifunza mapema, advantage ni kwamba ndani ya mwezi mmoja utaweza kuwa umeshaweza kuwafikia watu wengi na kufanya matangazo kwa wingi. Na naingia moja kwa moja kwenye akaunti ya ADBOX. Naingia kwenye akaunti ya ADBOX. Internet iko slow, tunaendelea. Okay, ninaingia kwa password yangu, maana yake nitaingiza email alafu nitaingiza password ndani ya ADBOX. This is my email address. Kwa baada ya kuingia ndani moja kwa moja ndani ya ADBOX, huu ndio muonekano wa ADBOX unavyoonekana. Sasa nachotaka kukifanya sasa hivi, nitakachokifanya ni kwamba naenda moja kwa moja kwenye social posting, kwa sababu leo nataka tugusie kipengele cha kuposti kwenye Instagram, lakini kuna vitu kadhaa nataka kugusia.
Aha, nikirun nimepatia batani ya kureceive. Ehe, tu hivyo
Nimerudia kwa sababu nishai kutoa hili darasa, narudia kwa sababu ya umuhimu.
moja
Naenda moja kwa moja kwenye Instagram post, naenda kwenye Instagram post, naingia kwenye Instagram post.
hii kwa
Sawa. Sasa baada ya kwenda kwenye Instagram post moja kwa moja mimi naenda kuingia kwenye labda kwenye create post, create post, create post.
hii basi nishaangalia sasa batani moja ziandike zote mbili, hii na hii.
Okay?
Baada ya confirm.
Create post.
Eh?
Confirm tu zinaingia zote mbili.
Alafu baada ya hapo unaona hapa kuna picha kadhaa zinazo ambazo niliziweka ambazo nina nani, lakini anyway mimi niende moja kwa moja kwenye picha ambayo na upload, nataka
Mtu ukigusa kuona hii anaweza kuona mtu akisha kuona hivi na hivi pia anatakiwa kuona
kuweza kuiposti kwenye Instagram.
au
Kuiposti kwenye Instagram.
Zote hivi
Na picha hiyo ninaenda kuichukulia kwenye ADBOX ambayo zipo flyer kadhaa nimeshaziandaa ambayo inaitwa free plan na select kisha select, hiyo ndio picha ambayo ninataka niirushe kwenye ADBOX, kwenye Instagram.
hivi na hivi ni pale au si na maana gani? Yaani nikifanya hivi nafuata hiki, nafuata hiki, au nikifuata hiki nafuata hiki, nafuata hiki, au nifanye hivi naweza nikafanya hivi, nafuata hiki au hiki, tena
Baada ya hapo, kwa sababu nataka niweze kuingiza pia vitu muhimu sana
Confirm vyote hivi unaandikia moja. Yaani hizo action mbili zote zinazo
naweza nikalipa kabla ya kureceive,
ambavyo naweza nikasema labda ni hashtag.
yeah, kabla ya
lakini uwezo wa kuona
Hashtag ni muhimu
huwezi
hizi
sana sana sana.
kureceive au kulipa kabla ya confirm.
Unapopost kwenye Instagram usisahau kushare ukaweka hashtags.
kwa hiyo hii na hii ni siwezi kuangalia moja, uwezo wa kuona hii na uwezo wa kuona hii ni tofauti.
Hii ni akaunti yangu ya ADBOX ambayo ndo tumeanza, actually tumeifungua kama siku mbili zilizopita.
Unaweza ukawa
Naona hii ni akaunti.
Hii hapa, hii permission ina control hii.
Naingia, nataka nichukue hizi hashtag niweze kuzitumia.
Hii permission niliyoiweka hii
Nataka nichukue hizi hashtag.
na control decision.
Kuna baadhi ya watu ambao nimewafollow ambao wana watu wengi nimewatag
inakulipa
Au control delete.
na hizi hashtag. Kwa hiyo ninaenda pale pale kwenye tangazo langu la Instagram. Instagram labda ni tangazo langu ni kampeni inaitwa ni free plan ya AdBox.
Sasa ongeza moja nyingine hapo mbele ya kureceive.
Kwa hiyo ni nani, naweza nikasema free
Au tuangalia sasa.
unaongeza kama moja haijali.
plan for 1 plus month. Unaona? Kwa free plan for 1 plus month. Alafu na paste hizi hashtag ili niweze kuonekana sana. Alafu nitachagua AdBox, alafu nitaselect
Hii app yao
nitaselect muda. Unaona kama nilivyoingia hapa.
Kwenye installation anasema app yao iko kwenye App Store hapo sijaiona.
Alafu kitu cha kwanza nitaenda moja kwa moja kwenye leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10, tarehe 24, tarehe 24. Kwa nitakliki tarehe 24, schedule ya muda wangu labda ni kuanzia saa 4 tufanye. Labda let me choose any. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 24, 24, kwa ni tarehe 24 na schedule yangu nataka tangazo langu litokee kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 4 na dakika 15, saa 4 na dakika 15. Ni maana kila siku saa 4 na dakika 15 nataka ili tangazo liwe linatokea. Baada ya hapo nitaingia kwenye schedule, maanake ni labda ni nataka iwe miezi miwili, maanake nitaweka 60 days, maanake mara 60, nitaposti mara 60, maanake kila siku naposti mara moja. Tayari imeselect kwa Dar es Salaam na select time interval, maanake time interval maanake ni kila siku mara moja, ni every one day.
Baada ya hapo nimemaliza. Nishamaliza, nina post. Kitu muhimu sana ambacho nitakuelekeza ni kitu gani cha muhimu ambacho nifuatilie. Tayari na submit, ila kuna kitu cha muhimu sana nitakuelekeza. Unajua unapopost kwenye Instagram, watu wengi tunapost Instagram
Umeambia hii payment position ina kuna watu hawaweki, kuna watu wanaona.
kwa kutengeneza hizi ads kwa kutumia Canvas. Mfano mimi nimetengeneza hii ad kwa kutumia Canvas. Baada ya kutengeneza hii ad kwa kutumia Canvas, hii ad imekuja hapa ambapo ndo ad yenyewe ndo hii hapa. Unaona hii ad ina dimension ya 2160 mara 2160, lakini ad ambayo mimi nimeirusha kwenye
Hii kwanza inakuwa confirmed na permission zangu hii ya malipo au inakuwa na permission zake.
Na permission zako, lakini hiyo confirm ya kwamba ndo inairuhusu
tangazo ina dimension ya 1080 1080 1350.
Unaona hapo utakuwa na permission zako, lakini kuiweka kufanya kazi
Kwenye Instagram ukirusha tangazo ambalo halijakaa kwenye dimension vipimo ambavyo viko kwenye Instagram, itafanya na ni post yako isionekane muda, isionekane sana.
kuifanya active na inactive ni hiyo ile la kwako kama
Unajua Instagram huwa wana push
kwa hiyo
hata kuireceive na kuitumia
message, huwa wana push stories.
so receive kwanza inategemea kuonekana
Kwa hiyo kama wana push stories, ni muhimu sana uweze kuseti mfumo wako, picha zako ziwe kwenye vipimo hivyo.
saidi
Kwa hiyo mimi natumia Windows, kompyuta yangu ni Windows, kuweza kufanya kuibadilisha hiyo nani hii size ya picha.
kwa cha kwanza na bind kwenye product refresh. Kwa product ikiwa true itapitia mbili, lakini pia ndani ya hii receive niweke tena kwenye nyingine kwamba kuna watu wanaweza ka refresh yote au
Natumia Windows. Nikitumia Windows naenda moja kwa moja kwenye edit with 3D. Unaona, naenda kufanya marekebisho.
Otherwise ukiangalia jinsi ya kuweka kwenye menu kwanza na
Kwa hiyo edit with 3D waga iko slow sana. Edit with 3D.
kwenye menu
Kwa hiyo ikisha kuja hapa moja kwa moja na click kwenye covers, na click kwenye covers.
haipo kwenye menu, control
Nikiclick kwenye covers naangalia vipimo hapa ni 1080 kwa
mashine ya menu basi kwanza inakaa.
Tuiweke hapa hapa.
13, unaona 1350. Nikisha click hapa naenda moja kwa moja kwenye save, ndo nilichokifanya.
Kuna pesa chakato chakato
Unaona nika save, manake nikaenda kusave ambayo ni free plan
kwenye product
2. Kwa hiyo ni muhimu sana ukitaka kuonekana mara kwa mara kwenye Instagram ili uweze kurusha tangazo lako, uweze kuweka tangazo lako liwe katika vipimo vya Instagram.
Yaani ule dada anayetuletea chakula tunatengeneza chai asubuhi.
Kwa hiyo ndo maana tunafundisha social media marketing. Kwa hiyo social media marketing lazima ufuate baadhi ya procedure zitakazoweza kukuwezesha wewe uweze kuonekana na uweze kufuatiliwa na Instagram kuweza kushare stories zako mtandaoni. Asante sana, tutaendelea na masomo vizuri. Endelea kufuatilia AdBox, endelea kujifunza kuhusu AdBox, fungua akaunti yako kwa kupitia www.adbox.co.tz, na uweze kama unataka kujifunza namna ya kufungua akaunti na namna ya kutumia AdBox, unaweza ukaingia YouTube account yetu, channel yetu inaitwa AdBox Africa.
Naona umenicheka.
Asante sana.